Ilikulwa.
I know you like teasing, I know you like freaking, I know you sound easy.
My lord.
Who?
I wonder.
Back to our motion ya wiki. I'm your host Kennedy.
I'm Fatu Gold.
I'm Lucy Everton.
Hey, Lucy, unaona unachekirao akipata ile ka kiti ametafuta huko Addis Ababa.
Addis Ababa. Lazima tufike huko.
Ni ya baba.
By the way, kwanza hiyo hata imekuwa imeita Addis Ababa.
Ni ya baba huko ni kwake. Eh.
Na sasa niulize aje Lucy, I thought ulikuwa among the 100 wameenda. Nilikukosa nikafikiria ulipanda ndege. What happened? Uliachwa kwa airport?
My blood and Kasongo doesn't mix.
No, it's not you and Kasongo, it's you and Baba.
Sasa tunafaa kufocus na baba.
Sasa ni Baba.
Story ni baba.
Eh,
Basi walikataa kutoa pesa yangu.
Ulikuwa unataka upewe kwa mfuko, ingie kwa mfuko.
Yangu ya kando. Eh. I've seen my friends, everyone is going. All MPs wanaenda kufanya nini?
Si nini, si tunajua
Kuchant.
Kushangilia.
Kushangilia. Kwa sababu hii kiti ni yetu.
It's a no.
Hata anaitwa nani? Omosh, Omosh one hour.
Wana
Eh, zote ameenda.
Ai, si ndio?
For baba.
Si ndio?
Kuchunga kura za baba.
Na in case kuwe na tashwishi wanatoka na zote zihesabiwe tena.
Unaona ni zikibiwa wanajihesabia.
Eh, naweka ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka tujue kama ni kweli yenye alipata ni
Huyu jamaa.
Unaona kama tutapata if the SADC members, SADC, watu wa SADC walisema wanataka kura zao zote ziende kwa mtu mmoja,
Ai.
mtu wao.
mtu wa Madagascar. Wow. Ati imagine unasema mkubwa wa AUC anatoka Antananarivo. What is that?
Ndio. No, it's better than Nairobi.
Hata but hata huyo ako na chance.
Ah, Nairobi is sweet.
Ah, no, it's making history.
Antananarivo.
Hata vitabu zitarembeshwa bwana. Eh, Nairobi this, Nairobi that, baba this, eh.
But mimi nawacheki Rao ako na best chance ya kushinda.
Eh. How come?
Hebu angalia sasa Madagascar, Djibouti, sasa hii ni kusema nini?
Djibouti inaenda na Muslim.
Nairobi.
All Muslim countries, they vote for Muslim.
Kwani Djibouti iko na issue gani? Wewe uko na issue gani na Djibouti?
Ka country kadogo hivi.
So,
Landlocked.
Nataka
Inakuanga landlocked.
unajua sisi kama sisi Kenyans, sisi ndo tuna control Africa. At least kuna Kenya, Nigeria, South Africa, at least hata Ethiopia na Egypt.
Kenya mna control Africa social media. Nyinyi ndio hamwezi ambiwa kitu. Nyinyi ndio mtatusiana. Nyinyi ndio mtachokozana. Ikifika ni kufanya kazi, ikifika ni politicians wenu kufanya kazi, wapi?
Sasa
Same to Nigeria.
But tunafanya kazi by the way umecheki nini?
Leo niko na maubaya.
Inflation rate ya Kenya iko 3 point something.
Eh.
Ya South Sudan iko 112.
Na sasa
Ah, unakompea
Sasa hapo unaona sisi bado
tunashindana sawa.
aje Sudan?
tunafanya kazi.
Kitu yenye ni kama ilipata independence juzi.
Juzi
Alafu unakuja kucompare na kitu ya 1950
Yako na
nikiwa vetting ya ID ndio na hao wanapata. Ah, we kuwa serious.
independence. Na ako 16 years.
kwani hiyo wakati ndio ilizaliwa na wako na
Na we kuwa serious. Niko 15.
Na ako 16.
15. Hebu acha kuongeza miaka. Unajua kuna countries zingine 16 ni legal age. Sijafika.
Lakini kusema ukweli, SADC ikivotia mse wa Madagascar, hiyo ni kuchoma kura.
Mbona?
Hata hakuwa na chance by the way.
For real.
Hii ilikuwa Rao na ya mse wa Djibouti.
Na Djibouti.
Djibouti by the way.
That one I agree. Because hata when they were making the conversation, that speaking wakiwa kwa debate, that guy did not say anything.
No, unajua shida ni hii, shida ni hii.
Alafu
Unaweza kuwa we si wa kuongea, we ni wa kutenda. Na unaweza kuwa we ni wa kuongea, lakini ikifika ni kutenda kama mtu
Wenu. Ndio wenu.
Si tunataka wa kuongea.
wenu, mtu wenu anaongea, anaongea, anaongea lakini hafanyi.
Tunataka mtu wa kuongea. Lakini si tunataka mtu wa kuongea.
Sasa mnataka the same thing iende huko juu.
AUC.
Alafu unajua huyu mse wa Djibouti, bana watu wa social media walikuwa wanafanya kazi sana. Wanasema mse wa huyu wa Djibouti amekataa hii nini, hata yeye ameanza kusupport Rao. Sasa ikabidi huyu msee amekuja akasema mi bado nasimama na hii nini.
Juu okay, ilikuwa sasa kama imefika point mtu 6, 60 ama 6 6 6 billion.
60 billion. 60 billion imetoka wapi? Ilikuwa 6 ama ni 6 billion imetoka wapi? Na sisi hata hatuna SHA, hatuna SHIF.
Pesa iko ya kupatia watu wa nje waondokee kiti. Kiti yenye akiingia tuko 100, okay.
We're not gaining anything.
102% hakuna kitu itafanyika, haitatusaidia.
We are not gaining. Yeah. Anamfukuza tu ndo asisumbuane na yeye hapo.
By the way, it could be. Juu as for okay, alikuwa time alikuwa amefocus na hiyo, at least alikuwa na peace, kulikuwa na peace around. Sahii akirudi.
Alafu alikuwa amepata support kutoka huko Nyanza. By the way, na alafu kuna hii issue na nini, unachikia hapo Northeastern ama Somali. Wanasema huyu msee tu ndo atampea hiyo kura. Ni kama wana
Nani ya
hawa se nini, unajua sasa Somalians wataanza kuvote.
hao ndio Ehe. Sahii wanapewa ID.
Wanapewa ID. So kuna venye
Imagine hakuna vetting na vile mimi niling'ang'ana kujitetea mimi ni Mkenya. Imagine.
Na unajitetea kwa chief amekuona ukizaliwa.
Ngoja. Wacha, ngoja, wacha nikwambie the funny part of vetting. Ulikuwa unaenda kwa unapatana na kamiti hujawahi waona. You know you are fresh from high school. Wewe hakuna wakati uliwahi ambiwa ati ule ndio chief wenu, ule ndiye nani. Wewe uliishi shule, nyumbani, shule, aya nyumbani, aya nyumbani ukikuja ulikuwa una holiday ulikuwa unakuja unapata DStv ililipwa, hakuna kutoka.
Alafu nika introvert kiplani.
Kwani kwa yeye apply bursary? Rich kid.
Sasa ni mimi nita apply ama ni mzazi ana apply?
Rich kid. Mnatesa wazazi.
Ngoja. Mimi sasa mimi hata sikuwa najua kuandika jina.
Wewe ni last born, si ndio?
Ni last born bwana. Sasa aya, sasa ngoja.
Lesi unaelewa hapo.
Okay. Okay, si mimi nilikuwa na apply, ilikuwa ina applyiwa.
Oh, we understand, we understand.
Sasa wewe umetoka high school. Unaambiwa sasa ni kupata ID. Lakini ndio upate hii ID, you have to be vetted. Hata unajua vetting ni nini? Hujui. Unaambiwa utasimama mbele ya watu wakuulize maswali. Unaenda hapo unaulizwa huyu ni nani?
I don't know.
Humjui.
Lakini anakujua.
E, yeye anakujua. Mpaka anakuita jina uko
Wewe ni nani?
what is not happening? I don't talk to strangers but this stranger knows me. Aya, unaulizwa chifu wenu ni nani? Okay, but then
Unajua jina lakini humjui ni nani.
hata jina nilikuwa najua.
Yeah.
Wa?
Ai.
Ah, yeah.
Hata jina nilikuwa najua.
Nimeishi nikifikiria sub chief ndo chief.
Wacha sasa hiyo ndio sasa mimi nilikuwa najua, okay, niliishi kujua chifu huku ni mrefu. So nilikuwa natafuta mtu mrefu extraordinary, watu wameketi. So unaulizwa chief ni nani hapa, sijui. Naulizwa DC wenu ni nani? Sasa before hata nikumbuke sasa DC.
We
Hii.
Sasa hapo
Ai, Fatu uko na mchezo, hii yako iko na mchezo because I remember hata tukiwa primary tukienda mikutano ya mashule wote kwa DC, ulikuwa lazima ujue jina ya PC wenu, lazima ujue DC wenu jina, lazima ujue chief. Kwa social studies ilikuwa inakuja question moja.
Ngoja, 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 ngoja. PC.
Yeah.
Mimi sikuwa enzi ya PC.
Sasa nasema time hizo kitambo.
Sasa
I'm starting you mahali primary before ufike hiyo high school yako yenye hujui.
ati mnaenda meeting kwa DC. Ngoja, mnaenda kwa DC.
Tulikuwa tunaendanga meeting. Eh. Kwa tunaendanga kama ni clean up tunaenda wote kwa DC
Clean up.
ya town, mashule zote.
Mi by the way, mi siwezi kudanganya.
Mimi nilijipata group of schools zenye hatukuwa tunaenda hizo vitu bwana.
Isikia group of schools na tulikuwa tunasoma na yeye.
No, it's true. By the way, sisi hatukuwa ienda. Kwa DC mimi nilikuja kujua after.
Hamkuwa
Mi hata sijui ofisi yake iko
After shule ndo
hamkuwa
wapi.
ninajua ati ofisi kwenye iko.
itoka nje sana.
Hata games tulikuwa tunaenda I guess till afternoon hivi tunarudi darasa.
Ah, sisi tulikuwa tunaenda kila kitu,
Aya, ilifika point wengine wanaenda, nyinyi hapa classes mnabaki.
mnabaki kusoma.
Yes.
Sisi tulikuwa tunaenda kila kitu.
Na nyinyi.
Everything.
Now sasa wewe ukipitia vetting at least ulikuwa na majibu. Mimi sikuwa na majibu.
Ah, huyo ulipitia vetting kweli ama?
Wewe ulipitia?
Me, I didn't pass vetting.
Ah, so I'm the one who had to verify.
You are the only one.
But I knew everyone. So yako imenishangaza.
Lakini sasa uko sawa
No, imagine now I had to verify I'm a Kenyan.
na unajulikana na mzazi eh?
And then Na nikitoka nilikuwa naambiwa ukianguka ni kama maswali umeenda exam. Ukianguka ujue utarudishwa nchi yenu.
Where is your country?
Nchi yetu. I'm like, and then so hiyo ni mamako anakwambia hivyo utarudishwa nchi yenu.
Unataka kumuuliza wewe
Kuna kitu sielewi.
yenye usemi.
Birth certificate inasoma Kenya. Hata si Kenya, birth certificate inasoma Laikipia. Shule Laikipia.
Laikipia.
Sasa nchi yetu ni gani? Kuna kitu hamsemi na ku hey. And then umetense juu unajua ukianguka utarudishwa kwenye hujui. So I was expecting I'll go to a country I do not know. Ah. Alafu sasa hivi mnaniambia ati watu hawapitii vetting, narudi kuchukua ID juu ya hiyo story.
Right?
Sina. Na wanachukua ni bure ama kuna pesa wanatoa?
You pay normal 200-300 shillings.
Ah, how much?
300.
Na ile yenye kureplace sijui ilikuwa
300.
Kureplace
dhao nini?
Na ile ya dhao.
ni thao, ni thao tu.
Oh. Na ni gani 2K?
Hata bado ukireplace ni thao tu hivyo.
Oh, by
Na ni gani 2K?
Zinaenda zikichange. There's some things that vary.
the way, naweza badilisha jina
Oh. Eh.
Unabadilisha jina kwa nini?
kujisikia just feel like jina yenye nilipewa nikiwa mdogo.
Kubadilisha si bora uende koti.
Kwani unaolewa?
Kwa koti?
Eh,
Eh, anaolewa, anachukua surname ya
Hapana. Au
ya mzee, ya mzee,
ya bibi.
Ken, wewe umetoka.
Ya bibi. Oh, anachukua ya
ya mzee.
Ken.
Lucy, wewe ni mangu. Wewe unataka kiboko wewe.
Eh, Ken. Hebu sasa juu ya hiyo story, how was your Valentine? Where is your flower?
Nini mbaya na nyinyi?
We, sasa
Wanasemanga give that man his flowers. Where is yours? Where is your flower?
mliona ile flower ile kubwa ya love ule msee alikuwa anatembea nayo tao juu ya nduthi?
Wana exaggerate hii kitu.
Lakini hapana.
Ah, but nini, Valentine haikuhit kama nini? Kuna Valentine fulani ilifall on a Sunday. Hiyo dress code ni kama ilikuwa white and pink, white and pink. Saa hii jana
Ni white and pink kama wewe ulikosea tu hii rangi ya red
Ah, we ngoja. We ngoja.
Ama red ama hiyo.
umeita pink.
Unajua yani inafika point red flags zinakaa pink sasa, hot pink.
Yeah.
So mpaka unaona t-shirt ikikaa pink.
Hii ni white eh,
Ah, this is serious.
Ah, but hii Valentine haikuhit.
Haikuhit.
ah, ah, ni hapana, si mambo.
Kuna mrembo fulani.
Acha nimuelezee kwa nini haikuhit Ken. Ken, hii kitu ili hit. The tofauti ni kwamba haiko ile yenu yenye mko mnafanyanga ya ujinga ati you just wear red, unaenda unapeleka kama ua kwa mtu. Saizi kama una pesa, bouquet ni pesa.
Mliona ule jamaa alitumia demu yake gari?
Eh, gari ya red.
Hey, standards.
Mwingine bouquet 160,000 ni bouquet.
Sikia ya pesa, bouquet ni pesa, si maua.
Na mmoja analia ati online 10,000, 15,000 yake imepotea.
Sema.
What is 15,000?
We, ada, we, ngoja. Kama ni ya mtu ikipotea enyewe what is 15,000, lakini kama ni yangu, ai, mi mtanipata ICU.
What is it? Ukiongezea maji na uongeze maji, unaambia ongeza lita 10 kwanza ndio upate nguvu.
Ah, lakini hebu ngoja, kwani na hii Valentine ya madem pekee?
Ya kupeana story si ya madem pekee, lakini unajua sasa nyinyi
Ni ya mapenzi, ni mna show off.
si sure, si sure.
So ndo time yangu ya kushow off hiyo day. Ama ni day yangu ya kusim.
Awa, okay. Si day ya okay. Kuna wale ni day yao ya kusim, kuna wale ni day yao ya inawapatia courage ya kuapproach dem fulani
Manifestation.
Ah.
ameishi ku crushia ama anataka kuenda next step, but sasa juzi time zingine kuna vyenye, so hii day ana take advantage of the day, anaifanya iwe special ndio aendeleze manifesto zake.
Ah.
Sasa si ati ni madem pekee wanapewa gift, si hata nyinyi mnapewa gift.
Na mbona mkuniambia hivyo juzi ningeanza.
Eh. Si mna hapana, tulikuambia. Oh, uliambiwa si Fatu alisema boxer yake na masocks ziko ready za kupeana. Sijui kama alipeana.
Lakini
Sikupeana.
Umeanza kuivaa jioni ukichange bulb.
Ndio hii socks.
But you see now Ken, Fatu ongea ikutoke.
Sikupeana lakini
Utaniletea si ndio?
dabula. Hai! Hai! Maisha. Maisha.
Kwani ni jiko la mapato.
Na inabidi tutarudi garage bwana. Ni vile tu
But you see now kitu iko nayo kwa Valentine right now, as much as people are showing love, unaona sasa unauliza kama ni ya madem peke yake, ya wanaume inakuanga. But sasa the thing is wengi, most female wana showing love every time. Hiyo akikupikia chakula mzuri, anakutengenezea, anakuamsha asubuhi, umepata chai.
Si hata mimi mwanaume nitakuonesha venye nakupenda nikikuletea.
Ah, ah, unataka kuonyesha tofauti kila siku.
Ah.
Hii si kitu moja peke yake, si chakula peke yake tamu. Amekupangia nguo, wasichana wakikuona huko wanakuona uko mrembo, as in you're handsome. Na kumbe ni kuoshwa, unaoshwa hapa vitu kama hizo.
anakufanyia massage asubuhi kabla uende kazi, unatengenezwa.
Your girlfriend akikutesa ndo huyo anasikiza. Unaona? So this lady is doing every day, every day, lakini juu nyinyi wanaume you don't do anything, this is your chance.
As in, hii ni siku yenu, ni kama mnaambiwa hii ni siku yenu, inawakumbusha.
Muombe tu msamaha in a polite way.
So
You don't remember anything. So lakini kwa sababu hii ni kitu fixed inawakumbusha, it's good for you guys.
Ah.
Ndio maana ndo hii sasa.
So hiyo ndo ile day yangu sasa ile ya kuprofess my love.
Lakini hapana, mbona ungoje siku moja kwa mwaka bwana?
Si ndio sasa si
Sasa huyu aongoje siku moja, iko na siku nyingi, usimpee option. Atakosa kufanya hata hiyo siku moja.
We
Wacha afanye hii moja at least uone aliifanya.
wenyewe.
Oh, tuseme hii kama ikuwe main hivi.
Ikuwe hivyo sasa.
Alafu bado kuna
Hii ingine you'll be doing it but in a lower chance compared to this. Hii hata unaenda kushow off kwa sababu usipofanya, her man will be doing it.
Na sasa
Lakini
na sasa mtu kama single kama mimi nafaa, so hiyo ilikuwa siku yangu tu ya kutulia.
You know, it doesn't mean it doesn't point gani?
But wewe ulikuwa na point, ulikuwa na point. Ni time yangu ya kupo nini kukuta crush nimwambie.
Unaona nini? Haimaanishi ati juu huna mtu you can't show yourself love. Haimaanishi ati juu huna mtu, siko na familia. Si hata hao unawatumia pesa, mamako, dada yako, your dad.
Ndio hiyo mapenzi. Mapenzi can be alifunzwa different types of love, lakini ana ignore.
We mapenzi ni gani? Bosco, hiyo siku unamnunulia mfupa bwana, na supu.
Sasa shida imepita. Next year guys, we try again.
We try again. Lakini let us talk about sasa shenanigans during Valentine. Hata hii yenye tunajua inafaa ikuwe hii the good things. Let us talk about the bad things yenye ili happen this Valentine.
Sijui mtanipatia handkerchief nilie.
Ulie kwanza.
Mi naona mi kwa status nilikuwa naangalia jana, nilibuy two bundles.
Kusoma tu.
Sasa
Au ulikuwa ujionee watu wamepitia nini?
na kuupdate no ma status, nikiona huyu ame update status mbio mbio ndio mimi naangalia. Niliona ikiwa dry, nasema pale.
Hakukuwa na wengi wako kwako kwa status yako.
Wewe ulikuwa unata ai siku hizi ai
Mimi nilikuwa natafuta ya wengine nione type yao.
Who are your friends?
siku hizi ni contact kwa settings ya contact, show to only.
You ni mtu mmoja. Lakini usikii venye Ken anasema ati yeye kazi yake ilikuwa inaangalia atafute his type.
Ah, eh.
God.
Au, au.
Can't relate with single people.
Hapana, ulienda status ya wapi? WhatsApp? Ah, makosa. Makosa.
Tunaenda kwa
Siku hizi status ni IG. Huko ndio watu wanapost.
mahali kila mtu anaona
Ai.
Aya ya.
where the market is.
Unajua WhatsApp, unajua WhatsApp iko limited. Eh, ati market tena.
Where the market is.
We.
Market is ulikuwa unasemanga market is an open.
No, ukisema market si kwa soko bwana.
Hadi ile side ya kitunguu lakini na si kwa matope na si kwa soko.
Eh, si hivyo. Ukisema market bwana ni kama mtu ako soko. Eh, hatuuzi.
Si soko, ni market ya market, ile market. Tunaiweka market na si soko.
So buddies nawapata IG. Guys, mi nabadilisha contacts zangu, nitakuwa naenda kuangalia IG.
Ah, mbona unabadilisha contact?
Sasa si hapo hakuna nini.
Wacha nikuambie venye Ken inakuanga because ni kama you don't understand how this goes.
Mnipe hizi siri.
Inakuanga hivi. When strangers meet the first time, they don't give out numbers. Wewe kienyeji ndio utapatana naye anakupea number. They don't give out numbers. I give you my Instagram account, jina yangu.
Najiita nani?
IG yangu is this.
Underscore tatu underscore gold.
Follow me. Unaona ukinifollow ndio nita decide after nimekustalk nione kama tuko fit kuongea.
Yes. Hebu imagine,
Kama hatuko
Na
hebu imagine Ken, imagine
fit,
Na hizi options mnatoa wapi?
umepatana, imagine umepatana na Sera Imani. Amekupea namba. We unaona yenyewe unaweza. Alafu ingia IG yake. Uko sure utaweza? Mtu amekuwa akifly out nje bwana.
Ndio anakuonyesha mapema ujue kama unatoshea kwa hii kitu ama what you need to pretend with. Unashika? Juu mimi kama umeona naendaenda na mandege alafu unakuja kuniambia, "Babe, let us walk."
Utampeleka ka base, utampeleka ka base
Walk where?
Si
fulani
Ati
nature walk.
kwa maadhe.
Ati you are telling me like that na umeona
Nature walk ni Dubai, alafu sasa mtembee huko.
tutatembelea Dubai.
Ama mmeenda beach mnatembea
Natembea mguu tupu hapo.
Since when nyinyi mmeanza kuweka standards?
Ah, ah, si hivyo, si.
Ah, tunakuonyesha
Ah, ah, sio sisi tunaweka standards, ni ati tunakuonyesha siku hizi si maneno ya tinamba muongee.
Namba.
Social media imewaharibu nyinyi watu.
Hapana, mimi kama ndakupea Instagram na una Instagram, najua una pesa ya bundles.
Yo.
So you'll be stressing me out na text.
No, no, ngoja. Unaona mtu at this day and age, msee hayuko social media, huyo msee ako loaded.
Kwanza unajua
Wenye
Ah, bana.
Kwanza unacheki
Mimi sitaki, mimi sitaki.
wamejaza mapicha social media. Ha.
Kama uko Instagram, tuanzie hapo. Huko kwingine tutajua tukiendanga.
Cheki Lucy iko aje, unacheki mimi IG yangu. Yangu iko private actually. Sidhani kama kuna mtu na nini na follow individual. Pengine ya group ya energy.
Sasa si ndio nikikupea
Sasa
Sasa mimi picha hata si yangu iko hapo.
unifollow.
nikuulize kama watang'ang'ana na lori yake huko zote zifike na zirudishe stock, ama yeye atang'ang'ana kupost Instagram?
Yeah.
Set your priorities, bwana.
It's okay, but
Hapa Fatu tu ndo ananielewa hapa.
We sikutetei, sikutetei uko
it's okay.
Sikia hapa tu anasema niko loaded.
IG. Uko IG. We sikutetei. Sasa unaona wenye wako IG na account zao ziko locked, waogope.
So umesema Cairo, Khalif Cairo mwenye ako online.
Wanakuwa stalkers. Ah, huyo ni
Ah, huyu mwenye anashinda kwa gereza anataka kutuambia nini?
si ati anashinda gereza. Okay. Yeah.
Gereza ndio inashinda kwake.
Thank you. Gereza ndio inashinda kwake bwana. Si ni
Tuendelee na hizi shenanigans.
Alafu
Fatu, hebu tuambie shenanigans wewe ume experience sasa.
Hai.
Ama kwako kulikuwa tu kuzuri? Eh? You have suffered.
Fatu
Sasa
Eh,
mgongo yake tu ndio inamuuma.
ni mgongo inauma.
Jana alikuwa kazi sana.
Sasa kwani tulikuwa kazi na wewe? We wacha.
Mtu wa mjengo.
We wacha. We mimi sikuwa kuinua mawe. Sasa hii, sijui nilie. Unaona vile unaamua kuwa understanding girlfriend. Unasema hii siku siitishi chochote. Mimi kama unataka kunionyesha mapenzi sawa, kama hutaki kunionyesha mapenzi sawa.
I'm ready.
I understand you, I understand kama mfuko haiko sawa ama iko sawa. Nilipata sioni DP, napiga simu haingii. Sasa jioni ninaambiwa kama saa 3 saa 4 ya usiku simu iliharibika.
Eh, kuanzia asubuhi.
Ndio nimetoka kwa fundi kutoka asubuhi.
Vitu kaa hizo unafaa kuelewa.
And hata ni understand girlfriend.
Vitu huwa ina happen.
Ai, hapo nikajua mwenzangu alitreatiwa. Sasa we try again next year.
We,
Yeah. Ba uzuri huko understanding.
understanding girlfriend.
Na Lucy yako ilikuwaje?
Nililia nikatosheka.
Mi sijui ku understand kama Fatu, but it's okay.
Nilifanya nini?
So mimi kwa shenanigans juu hata mi I was like you, I was checking status za watu.
Unajua ni first love.
Ni first love.
Sasa sasa
Kai.
hata nitalia.
Sasa tudu.
Sasa tudu.
Sasa utado.
Unaona ile vitu watu wanafanyiwa, mtu wamelia. Wanaume kwa nini mnalia na nyinyi ndio masimp? And we know dust is constant. Tunasumbua tu vumbi, kumekauka Kenya nzima. Wewe unaamsha vumbi wewe mwenyewe. Alafu unataka kutusumbua sisi wenyewe. Tushikwe wote ni homa ama ni nini? Vumbi ikikuwa nyingi.
Bedhe homa, hii homa ya vumbi.
Unakuja kutuandikia ati ulitoa pesa, ukanunua chocolates, ukanunua maua
Tuna sneeze na maua, ukaweka reservation kwa hoteli.
kwa hoteli 15,000.
Aish, hebu ona hiyo, ona vile aling'ang'ana aki.
Alionyesha effort.
Aki ladies out there, ai, hamkufanya poa.
Alafu msichana hakupatikana, ikabidi
Alienda Naivasha, alienda Naivasha
Hakushow up.
alienda Naivasha kuona familia yake on a Valentine.
familia.
Naivasha,
Kwani watu hawaishi Naivasha?
hata angeenda kwingine,
Ah, we kwenda. Kwani watu hawaishi Naivasha?
na ni Mmeru wa Meru County.
Sasa we nikuulize.
Ah, ah, ah.
Mimi unaniona kaa niko Isiolo?
Iligulwa. Ah, so unajua ni wa Garissa, lakini sasa hiyo mgongo uliumwa nayo, sijui kwa nini ulikuwa unaenda kuona mtu nayo Isiolo na kwenu ni Garissa.
Siko. Sasa niko huko nikikwambia nimeenda kuona familia. Niliteguka, niliteguka, niliteguka bwana.
Aliteguka. Mi tu ndo naelewa. Aliteguka.
Alafu ikabidi the guy tunaita hata si motivation speaker, akakuwa a charity person, roho ikamwingia, akapeana hii reservation to a guy karibu tu hapo.
Sasa ungefanya nini?
Asi tunasema tu Mungu, God works in different ways and I'm so happy.
By the way, huyo mwingine ndio sasa alienjoy.
I'm so happy God works in different ways. Ni Mungu. Hii msichana aliletwa na Mungu. Akaenda tu hiyo.
Ah, lakini hii ya nini hii tabia ya mademu kuchukulia hiyo siku kama yao hapana, mi sitaki, nimeikataa, nimeikataa.
Ah, ni yetu na
Msipo
Kuna msee ameenda men conference, tuna attend like sisi wanaume tuko hapo. Kidogo kidogo mwanamke anakuja hapa anajaribu kudisrupt hiyo meeting. Sasa we bana hii
Ngoja, ati madem kuchukua hii siku kama ni yetu.
Unajua mimi kama yangu ilikuwa ni ya men's
Nyinyi si mngeichukua, mbona hamkuichukua?
Ah, yetu ilikuwa men's conference tayari tulikuwa tushapanga.
kwa nini si tukichukua ilianza Valentine, then mkafeel hamwezani, hamfiki bei, mkaamua mweke men's conference.
Kama hamfiki bei wachaneni nayo.
Unajua ni
Alafu sasa wewe mbona ukuje udisrupt hiyo meeting?
wewe uliweka siku yako kwa siku ya wenyewe kwa nini?
Ati ukuje unichukulie hapa.
Eh,
Hapa.
Na hata ni mwanamke wenu, that man, did he complain?
alienda
Alitoa hapana, hiyo mimi haikunifurahisha.
Ni nyinyi.
Wewe haikukufurahisha, hauna mtu. Ungekuwa na mtu ungeelewa.
Actually, by the way, leo tuko na sherehe ya watu singles cocktail.
Ya, ah. Ai, sasa unaona vile watu singles wamechukua siku yao na wakasema ni ya watu single.
Nitawaambia mahali itakuwa.
Sasa nyinyi men's conference mchukue siku yenu. Valentine iliishi kuwa hamkuwahi chukua.
Tofauti. Tofauti.
Sasa hii mna complain after tumechukua.
Unajua nyinyi,
Tukachukua Women's Day, tukachukua Mother's Day, tukachukua Girlfriend's Day. Mna complain. You have a whole 365 minus let's say 20 holidays.
unajua
Hata Father's Day mademu amechukua.
unajua the African ni mimi inanishangaza, najaribu kuingia niwaelewe, mimi nashindwa kabisa.
Hata Father's Day because we
Bana, wakati wa wazazi wetu hizi vitu hazikuwa bwana. Hii
Wewe huwezi
Yeah, and
ni vitu kwanza, by the way, Fatu, wacha nikwambie Lucy.
elewa. Wewe huwezi elewa. Ukipata mtu, ukipata mtu
Ebu acha explain.
Lucy, let me tell you, grandmothers and grandfathers hawakuwa wanajuaga bwana yao nini bwana yao atakuwa nani.
Ati wakati wazazi wenu
Side ya kina nini the females tulikuwa tunaenda tunawachukua, alafu tunawaleta kwa boma, tunawaiba. Mwanamke akiamka asubuhi anapatana ni kimzee huyu, sasa huyu ndo wanampenda for the rest of her life. Huko siku hizi mna
No, sasa aya ilifanyika hivyo hiyo wakati wazazi wetu wakazaliwa in that situation. Wazazi wetu pia wenu, okay, si wetu, wenu.
juu si wetu.
Wetu kuna mapenzi.
Wetu walipitia ile ya mapenzi ya baiskeli yote.
Aya, wenu wazazi wenu pia walipitia the same situation. Aya, mko na madada.
So hata mimi nafikiria kuendeleza hiyo tradition.
Ngoja, pause. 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 Mko na relax.
Enda step by step, enda step by step.
Mko na madada kwenu. So hata hao watapitia the same.
Walipitia.
Kwani walienda mapema
We,
Sasa hii tradition
aje?
kwani mnaishi ya wapi? Ai.
Which world is this? Hao ndo wale abduction.
Ndio hawa sasa.
Abduction started early.
Ish.
Sasa hata mimi lazima niendeleze hiyo tradition.
Ai, ladies, stay safe bwana. So hata wewe unataka kuiba u.
Si kwa hivyo hivyo. But naendeleza tu tradition, si kitu kubwa.
So sad.
Talking about abduction and everything. Juu sasa tuko kwa abduction. Na hii abduction sasa it has gone to a different level.
Sasa niulize, sahii umeabductiwa ni serikali, ni akina Ken, ni mtu amekuchukua akufanye bibi?
Hata hujui uko wapi.
Gai, ni gani? Ni Subaru?
Human trafficking.
Hiyo sasa.
Ni mwili yako waliona iko healthy wa ai.
Oh, I saw kitu ilinifurahisha kwa Valentine ni ile Valentine ya kienyeji. Uletewi maua, unaletewa nyama hivi imefungwa kama maua.
Ebu shika tano. Msichana wa reserve hiyo ndio anafaa.
Mimi nakatakata hiyo nyama tu tudogo dogo, nakausha, naweka chumvi, nakausha huko juu.
Mahanga.
Naanza kukatakata ndogo ndogo na ni steak.
Hiyo iko sawa. Lakini hiyo steak ilikuwa nono, ilikuwa ya buffalo ama
Ilikuwa naona tunashangaa, ni kama kipaja kikubwa. Ai.
hiyo ng'ombe bana. Ilikuwa sawa.
Sasa hii kuteka, lakini bado
Sasa ukiambia ni ya kutaka?
Mavienyeji.
Ndio sisi sasa. That is our level now. We don't want much.
Anataka nyama,
Sasa maua.
Unakuja na vitu kama hizo.
anataka chakula, anataka chakula.
Maua hata nikikufa wataniwekea kwa kaburi.
Maua utapata kwa kaburi, by the way, that is true.
And then now it goes an extent, mwanamke kuna mahali anatandikangwa kila siku na mzee. Then Valentine anaweka belt kwa gift. Does she want to die?
Belt. Unajua siku hizi
Na kumtandika.
Anatandikangwa tu kila siku alafu gift anaongezea belt hapo.
Anaweka.
What are you adding the belt for?
Ai, ai.
si pengine wako
Yaani ni kuonyesha nime
This love, this fighting is lavishous.
pengine mzee ako na fetish ya BDSM.
but you know,
Sasa amuelewi.
Ndio anamtandika tu hiyo.
But sasa si atafute dem mwenye ako na hizo fetish pia.
Ayayay. Wako wengi.
Mbona utafute mwenye hana hizo ndio jaribu kumbadilisha?
Tunamconvert.
Inaanza polepole, inaanza na vitu ndogo ndogo kama belt hivi.
Inakuwa trauma.
Alafu sasa tunaenda
Ah,
So
msichana wa reserve sasa atakuinua.
unaandika na mtungi.
Ah.
Pia amezoea kupasua kuni kila siku.
You know, speaking exactly. Speaking of wasichana wa reserve, hiyo napenda kusema hiyo statement sana. Mi nimetoka reserve. Sasa there was this, okay, kuna hii issue, okay, si issue, nilinote men from coast. Okay, si men generally, watu wa coast. Kuna ka tuite adabu. Kuna adabu wako nayo wakikuja kukuongelesha, wakikuapproach.
Yeah.
Kuna ako ka discipline enye watu wa upande hii hatuna.
Yenye Ken Yenye Ken ana, wacha kuzunguka.
Hata si Ken. Wacha na Ken. Sasa okay, ni example mimi na dem ametoka hiyo side. We are two different people. Mimi tukipatana Ken, mimi nitakusalimia oya. Na nimefunga hiyo story. Ule upande ile kuna design atakuongelesha. So sasa nikakuja kuona aya, msichana amelelewa environment, mkipatana na nyoka utaua. Lucy, unajua kuua nyoka?
Lazima.
Ukiona cockroach utafanya nini? Utaruka ukiona cockroach? No. What? Okay, sawa.
Haizi ruka akiona the first part of that name. That name.
Ah, wewe wacha sasa. Okay.
Roach part of the body.
Ndio ataruka.
It's the disgusting part.
Sasa wewe ukiwa upande umezoea kudeal na scorpions, umezoea kudeal na nyoka. Mkisikia hyena mnaenda kukimbizana kuua, si ndio? Mkisikia elephant, true or false?
That's true.
Aya, uko kwa nyumba and then
Lakini wacha kuiweka kwa hewa.
Si ati naiweka kwa hewa, kuna kitu nataka kueleza. And then uko kwa nyumba, you get a guy who is okay,
Kuna point hapo mbele.
Soft.
hajalelewa, yes, soft. Hajalelewa hii environment.
Soft guy.
Enye, na sasa environment yeye amelelewa, yeye anajua the man, yeye ndiye the man of the house. So mko kwa nyumba, ndio hii mende inapita. As a lady, what are you supposed to do? Utaua?
Lady wa wapi kwanza tu confirm ni wa wapi?
No, wewe.
Mimi venye mimi niko. Sisi tunakanyanga tu.
Ah, wewe utakosa mzee, utakosa mzee.
Sisi tunakanyanga.
Ai.
Lakini hiyo time ingine sio alafu usharuka juu.
Hapo si ndo unapiga nduru. Unainua miguu hata.
Unasema
Usinikaribishie. No, though nilikuja kunote by the way, the same way huwa mna complain ladies from Murima watakutandika. As in ladies from Mount Kenya region huwa wanapiga wanaume wao.
Kwanza hata siwezi taka kupatana na Wameru. Wenye sijui mbona hata Wameru wanasahaulika. Hawa watu.
Mbona?
Vita.
Ha, unajua ni vile hiyo area wamelelewa.
Wamelelewa wanajua kutafuta. Men wa become weakling. Ni wanaume wanakuwa weakling, si hata ni wanawake.
Oh, true.
We are stepping up to the roles men are avoiding.
Zenye inawalemea. Sasa mko kwa nyumba, mwanaume ameona mende ameruka.
Sasa Unataka nani auue hiyo mende?
Sasa si wewe, si kwa sababu wewe sasa na wewe ndio umeiona.
Unataka nani aiue hiyo mende kwa hii nyumba? Na wewe ndio unalala ati kwa mlango, ulali kwa ukuta.
Mi sina shida na mende.
Ah, watu hizi wanalala kwa ukuta.
Utapanda kitanda ulale kwa ukuta huko.
Alafu piga steki.
Panda kitanda.
Na Ken unapita una
So now Ken, since si tuongee bado kuhusu hizi abduction na hizi bad things. How can a child 3 years old, 3, unajua 3 years, mtoto wa 3 years ni wale ndio sasa ati wanaanza kuingia baby, hata bado anajipupulia huko,
3 years, yeah.
you
Wale wenye wanalazimisha yani.
gets raped, hata ni defilement, then anastrangoliwa. Was that person doing BDSM on a child?
on a child.
Ah, yeah.
Ndio anafika extent ya kustrangle. That baby is not fighting back. Then you throw the, unatupa hiyo mwili kwa damu
Ebu pin your location
to avoid.
to avoid hao watu. Ai, juu ai.
Kitu funny ni haijulikani, si ndio? Haijulikani mtu alifanya hivyo.
Haijulikani ni nani. I'm not sure.
Hatuwezi jua, lakini seriously, huyu mtoto hata apigi nduru, then you strangle, una strangle huyu mtoto kwa nini?
Na hata hajui nini inaendelea.
Hata utamwambia mimi ukiongea nitakuchapa, then unatupa hiyo mwili ndani ya damu hiyo. In short, that extent ya unyama yenye imefika hata huku hii upande ingine ya Bungoma, a class 8 year old, asi class 8, mtoto wa 8 years at grade 4 akitoka shule, he was raped by two men,
Ai.
Ah.
22, 23 hivyo, and
22 year old.
yeah,
You
Oe.
na huyu unaona ni 8 year old ametoka shule, wamemrape wote wawili, si mmoja, wote wawili.
Wa?
Then now what happens ni kama si venye mwalimu aliona huyu mtoto is walking funnily,
Wazazi hawakunote.
ati wazazi hawaku note.
Ai.
Oe.
So wakati mwalimu aliona, ai, the baby is walking funnily akikuja the next day to school, ndo aka inquire, then akaripoti kwa chief.
Akamwambia.
Then mmoja wa huyo mzee akatoroka, mmoja wao vijana. Then this other ndo alishikwa.
Wanafaa wakatwe.
Well,
Unaona? So they are saying hii unajua ni kufungwa for life.
No.
Inakuanga punishment is for life nasema.
Oh.
Lakini castration ianze, mnataka akate ama castration?
Si castration, ichinjwe.
Ikate vitu.
Ai, yote.
We need judges from Murang'a.
Na
Murang'a women, my people, fill those gaps.
Ai. Anafungwa for life. What the fuck? Kata.
Na akikuwa good behavior anatoka.
By the way, umenikumbusha
No, kata na imeze. Oh,
the same kwa nini huko nini side ya Western.
We, wenyewe ninaongea.
Nilikuwa nasikia
Ehe.
msee tuseme like an older guy akipata the nini HIV and AIDS, akipata sijui ati anaambia akilala na mtoto mdogo
Pause, side gani?
Western.
side ya Western, akilala na mtoto mdogo
Ehe. Endelea.
Ina reduce makali.
ina reduce makali.
Hata inaenda ikiisha.
Sasa hiyo mi sikuwa ielewa na ni kitu hii ina happen.
Bado inasemwa ama ilikuwa inasemwa ni ya kitambo?
Ah, sasa mi ni ya juzi actually, ni vitu za juzi like sasa ni kitu ime happen all along,
Hata no, but it has been happening kutoka kitambo. Kutoka kitambo.
Wow.
iki happen na happen all along.
Damn.
Alafu there was a nini vida fulani that time bado tu msee amepatikana akilala na mtoto mdogo, siwezi estimate her age, but hata nini kifua yake iko imemea, ni flat.
Ehe. Ay. Ew. Ehe. Ni flat. Sasa nataka kusema
Alafu unauliza unafanya nini, unafanyia nini mtoto, ati anampunish, sijui mtoto amefanya nini.
eh.
Hawa watu hapana.
I'm feeling nauseous.
Ai.
Guys.
That's why
Siku hizi wanaume ai, ah, ah.
si siku hizi wana okay, yani si siku hizi it has been happening.
Lakini
And that's why we take 20, 25 hours in a day to fear men juu.
lakini tuchunge watoto wetu.
Yeah.
Ai.
Mimi hata sahii I'm feeling to fear men.
Ukiamka tu hivi
Nasikia tu. My viewers huko.
ndio maana
Alafu unachekige watoi, mie chenye mi naweza sema tu mahali watoi yako lazima mtu mzima akuwe anaangalia watoto. Haujui people around you venye wanafikiria.
But hata ni mtu mzima mgani, kama kuna mahali kuna mtoi yako, but the guardian ndio anafanya hivyo.
Mtu mzima unaona nini?
Ah, we.
Mtu mzima sema mama, si baba.
Si mama, hata mama wa they are raping their boys.
Wewe unasema hivi unacheki nini?
Kila mtu akae na jenda yake, lakini pia unaona nini?
Nakumbukaga
Hata men are raping their boys.
The boys, tena ndio hiyo.
So in short, everything imekuwa mbaya kwa hii dunia.
Kuna time fulani I guess sijui ilikuwa Nairobi ama wapi ama ni but madam ulikuwa unapelekwa inapelekwa watoto wanapeleka wapi?
Ile nimekumbuka.
Child care ama inaitwa nini?
Ile
Daycare.
Daycare. Unapelekwa daycare, alafu si watu wanacheza, wanaanza kufanya vitu za watu wazima, alafu huyo ana record eh.
Ana record. Yeah, there was that case pia. Daycare pia ni stress.
Yani hey.
But my daycare is good, guys.
Uko na daycare? Wapi?
Msiogope if you have kids. Niko.
Oh, wewe.
Mi mwenyewe.
Oh.
I teach, I counsel, I do everything.
Ah, you're good with kids. Very nice. Tutakuja.
Chakula tu ndio si provide. Abebe chakula yake na yangu. Let us continue.
Soka ni uji,
Yake na yangu. Yake na yangu.
Weetabix.
Yake na yangu.
Unataka kumea kitambi hii mwaka?
Maziwa nitajitolea. Yake na yangu.
Lucy, unataka kumea kitambi hii mwaka?
Imagine I was with a friend, my friend, tunakaa na yeye, whatever she makes her baby, hata mi natengenezewa.
That is nice.
Kwa her mind, na si ile, si food ya watu wazima, ni ya watoto.
Yeah, it is true. Ya watoi.
Kwa her mind, hapana, si kumalizia.
Aliona utamalizia ukilisha.
Kwa her mind anasema ati she wants me to grow, to become bigger.
Oh, bado ulikuwa mdogo.
Ah.
I'm still bigger, like niongeze tu nyama hivyo. So akili yake tu yeye akibonda bonda ile butternut, a mix yangu iwekwe kando ati anipe.
Sasa chakula ya watoi ndio. That is nice. Uko hapo pia.
Hata wazazi, nikienda kwa my friends, wazazi, mi ni mkubwa kuliko last born wake, lakini mi ndo last born kwa hiyo nyumba.
Hebu usikuje kwetu tafadhali. Hai. We, do not dare, do not dare. Mimi tutaenda street. Tutachoma taya. Hebu do not dare. Kwetu, hebu avoid that place.
Attention itashika kwa Lucy.
You can imagine.
Kutoka wa last born, ati mimi
Sasa kwenu last born wenu ana survive aje swali?
kwa kwetu last born, mi ndo last born.
Ah, oh, okay.
Please note that.
Okay.
Mi ndo, si unajua
Ah,
Yaani yeye alimachua.
mi
Lucy si last born.
Yeye alimachua.
si last born.
Yeye aliona hapa.
Hata sikumachua. Nikiwa mkubwa, nikiwa mdogo, I was taking care of them.
So now because imefika ile era they are older, wajue tu ni kulipisha mkono.
Yo.
So hiyo mi naendanga tu kwa nyumba, nalala kwa kitanda, kazi ni kusema lete maji, naletewa na kunywa. Kuja chukua hii kitu hapa.
But that is what our mothers do.
Sasa mi niko hiyo stage size.
Sasa wewe uko hiyo, wewe uko sawa basi.
Ikiletwa chakula, gawia huyo.
Kweli ni last born.
Kwa nini hujambaki? Hata kama siko around. Me, even if I don't go for lunch, in the evening I'll find my food imewekwa.
Wow. Wow.
Amechukua ile tabia nini wazee wa Afrika. Mzee hata kama hayuko lazima bakuli yake ya ugali ikuwe imewekwa.
Imewekwa vizuri.
Aki.
Hata kama ataenda siku 3.
That looks like my cat.
Ni venye sikulangi sana guys. So
Mtu akikwambia hakuli sana. Ni ukweli, by the way, she doesn't eat much. Ken, mrembo wako amekusave aje kwa simu yake?
Yeah.
And then I'll go to Lucy. Umesave aje mtu wako?
Sijaishika simu yake.
Oh, warembo wako wamekusave aje?
Warembo doesn't mean girlfriend, can be your friend, can be anything.
Wamesave na jina yangu.
Ken, aje Ken,
Official names ya ID.
That name.
Ken, Kennedy,
Ai.
Kuna mwingine ashaini save champ kwa sababu ya
Kennedy Kiprotich, Kennedy Kiprotich.
Ooh, relax.
wewe mtulie
Ati uli save aje?
Cham,
champ
Mbona? Oh, champ.
kwa sababu nilikuwaga champion, nilikuwa nakimbia sana.
nakimbia wapi?
Yeye ndo anajua sasa.
Labda akili ndio inakimbia.
By the way, kuna wale unasikia ni akili inakimbia, so
But nishaipata mahali nimeseviwa very awkward name. So there was a time nilikuwa nimeenda nimekaa Busia for a very long time. Kurudi nyumbani kuchukua simu ya madhe napata amenisave Mumias. Ni kwa sababu namba niko nazo mingi. Kwanza elewa. Sasa kuna wakati nilikuwa na over 7 lines na kupigia simu tofauti tofauti tofauti. Alafu ika happen hiyo sasa, hiyo wakati hiyo namba ndo natumia. Sasa si ameconfuse Mumias na Busia.
So ya akasave. Okay.
Akasema Mumias.
Mbona kusave jina ya place hata aongeze Ken, Ken Mumias.
Sasa ni hapo ndo niko.
Hakumbuki jina yake, kwa anajua jina yake.
Kwani how many are you at home?
Ah, sasa hapana, cheki. Niko na 7 lines. Sasa unajua hata utachoka nikikupigia kila nini, utakuwa una save manamba mingi.
By the way, ni
Lakini
Let's say usave
kweli.
Sage kwa jina yako inasema nini?
kama Ken.
Sage inamaanisha nini?
Sage.
Ni Sage ni intellect.
Sijui, hiyo ndio nimeandika kwa jina yake tu venye iko.
Sage.
I just entered in his WhatsApp name.
Oh, amejiita Sage.
Yeah, and saved
Guy.
Na umenisave aje kwanza?
like that.
Mata ujue.
Fundi wa mbao.
Fundi.
Yeye na mingi.
Screwdriver. Eh? Ati?
Ah, ndo driller.
Ndio driller.
Naona hata ajui.
Ken Kosgei.
Oh.
Nura.
Enyewe, lakini I try saving people by official names, then napata I'm trying to remember huyu ni mgani, wewe ni wa wapi.
Amenisave na jina.
So I like to add, hata kama nimeandika your official name, naandika kakitu.
Huyu ni wa wapi?
Kama ni campus, kama ni like, ndio inikumbushe tu because I forget.
Lucy Legacy.
Yeah.
Najua huyu ni wa Legacy.
Ushainikumbusha
For two gold legacy.
Yes.
kuna jamaa fulani nimemsave, let's say nimechukua tuchukue jina John, si ndio? Alafu mimi huwa siwekagi hizo nini ati John sijui hivyo. Huyu msee, he is a friend of mine, huwa tuna communicate sana na huwa ni blue. Mimi naenda kumwandikia message ndio huyo ame blue, namtumia ingine ana blue, ingine anatumia na blue. Nikashindwa huyu msee rada, huyu msee ni mbona ana blue hivyo? Ndio nikampigia. Kumbe hiyo nini John ni jina ni John mwingine. Na hata huyu John simkumbuki.
Na asemi hata aongei.
Na asemi.
Ai, ndio tunaulizwa, a guy is asking online ati he is broke but has a good day. Kwa nini unisave dildo?
Because that is what you are there for.
Sasa mtu anamwambia ati kama fundi unamsave fundi, lakini yeye anasema si ati unamsave fundi, si screwdriver.
Fundi, eh.
Kwa nini umsave na tool yake?
Yeye aliseviwa na tools sasa.
Badala amsave tu na function.
Hiyo jina hapana. Dildo imeenda.
Yaani hiyo imeenda group of schools bwana. Yaani unajua kazi yako ni gani?
Hiyo ni safi.
Na kazi yako ni smart. Ukiwa umesema, oh, unajua hizi mashini vile zinapea ya watu kompe huku nje na do you know how
Oh, so hiyo ni nini?
Afu useviwe hivyo. Ah, wewe
Watu umenikumbusha hadi ukisema ati hii vitu venye mashine napeana nini.
Kompe.
Nikakumbuka kumbe watu walisema Valentine kulikuwa na competition mbili. Ya vijana wenye wako na help na wazee wenye mshahara imeingia.
Ndio hiyo sasa.
Sasa competition is very high for this Valentine.
By the way, HELB ndio ilifika hii matime. Si unajua ilikuwa imekaa kaa kwanza.
Ilikuja on time.
Oh.
Kuna mrembo niliona ako na maua kaa saba nane. Kwa fridge, okay. Free, okay, ni wazungu. Kwa freezer amepanga. Amesukuma chakula anapanga, anasukuma anapanga. Kwa fridge juu chini na kila yote ni bouquet, si ati ni moja moja, ni bouquet.
Kwa nini anaweka kwa fridge?
Zisiharibike.
Siweke kwa maji tu.
Sasa si ungoje. Anachukua ya kwanza, anachukua video. Sasa ni Ken alituma hii video kumwonyesha nilipata, Ndio hii niko nayo, najibamba nayo, inakaa kando.
Pata.
Wamemaliza kuongea. Na unajua hawataongea ati 2 minutes iishe.
Oh, yeah.
So ndio maana ziko kwa fridge.
Si kusema thank you tu.
Hmm?
Ni kusema.
Kwani hao wako na thank you.
Unataka unajua hii ni investment.
Unajua sisi unapiga picha unamwambia nimepata na umefunga hiyo. Sasa hawa hawana hiyo, ni wapige video call waongee. Akamaliza ya kwanza, ya pili, ya tatu. Na as anaendelea hapa, the brother is still receiving flowers. Kwa mlango anasikia doorbell. Anaenda anafungua, fulani yako we, hii ni yake. Ana sign. Anarudi anamwekea hapo.
Oh, so ilikuwa chance ya masimp. Hiyo ilikuwa simp kwa outshine simp mwingine.
That is constant.
So, okay, Si story na simp kwa outshine simp mwenzake ni ati hawakuwa wanajuana.
Oh.
Kila mtu si ametuma maua juu ni siku ya mpenzi wake.
Game is iko rigged already. Guys, mmesikia venye mnafanyia huku nje, ndo maana
Yenu si extra mile. Me, I saw the sweetest thing yenye mi niliona ilikuwa in aviation in Nigeria. One, the real man himself ali organize wakiwa tu mkutano. So every guy there, everyone was coming with one flower. Mahali anaketi anakuja analetea dem. So the girl anakuja analetewa ka flower na smile ka chocolate hivyo. So unaona moja moja tu akimletea, then mwingine akakuja na kadhaa akampita. So ako like, ai, kwani yako ananiletea? Akaenda akapea another guy pale.
Guy.
Kumpea, kumbe ndo sasa alikuwa anamletea hiyo. Now this was the guy.
Oh.
This was the original.
Ah.
Eh.
Hey.
It was so nice. Guys.
Hey. Ai, tafuteni pesa.
Tafuteni pesa.
Yaani story yote tafuta pesa.
Ni pesa tu. Ni pesa tu.
Hizi zingine
With money you can move mountains.
Hata tunasikianga vizuri na pesa.
with money you can move mountains. Ni mountain ngapi zimesonga so far na vile watu wako na pesa.
Mount Kenya iko tu mahali iko.
Wewe umeona Mount Kenya imehama?
Si mnasemaga love ndio ina move
Imekuja kwenu?
Mountains ni haga ya mademu.
mountains.
Yo,
Unaweza move.
ati mountain ni hagaza enyewe.
Kwa hivyo mko na mountains ama ni hills?
Hurdles. Hurdles.
Ama ni anti
Ah, ati
Hurdles.
ama ni mountain.
anti wewe kwenda.
Hizi ni plains and plateaus.
Ngumi mwegze.
Nika plateau.
Kwa nini director ananisengenya huko?
Table like.
Eh,
Hey, si utulie, hata tusonge.
By the way, hizi zenu ni plateaus.
tutampiga eh. We ni nini?
Hizi zenu ni plateaus.
Sikieni huyu.
Table like. Inverted. Ah, si inverted.
Afadhali sisi tuko na plateau, yeye hana.
Hata anateseka
Si ndio hapa.
Hana hata ya kushika.
kuketi, ya kuketi tu.
Eh?
Ya kuketi.
Hata si yake, hana ya kushika. Show us shege. Sasa niulize, Ken. Maybe Lucy pia, but mostly Ken, yeye ndiye bachelor hapa.
Yeah.
Huwa unaenda kwa vibanda kukula food?
Eh.
Men ndio mara nyingi huwa hawapiki. At least ladies unajua huwa tu.
Huku sikia alisema ati anataka kubadilisha atupeleke kibanda.
Mimi hata by the way unashangaa. Mimi nashangaa nikipata na dem kwa.
Eh, na nani? Nyinyi?
Ah, si huku sikia saa zile alisema ati kwa nini upeleke dem hoteli kubwa na kibanda iko hapo.
Si ndio?
Kwa nini Fatu umefanya hivi? Ni kama
Kibanda, nimekumbuka vibanda, vitu wanafanya kwa vibanda, afu nipeleke. I will cry. Ai.
ni zile enclosed vibanda.
Kama ni kibanda iko open hivi, hakuna kitu anaweza fanya.
Valentine.
Ni chakula inapikwa saa hizo asubuhi, by saa 5 imeiva na imeisha.
Na unaonea hapo.
Si ile yenye inakaa kihoteli, ni watu wa hoteli sana sana.
Lakini hizo food huwa zinaenda. Ndio wako na drama.
Ndio, yes, unajua kuna huko kanyuma mali wanajifanya ndo wanapikia akikuletea chakula.
Afu anakupangia kwa sahani.
But let me ask, why would a woman urinate on a food? Alikuwa anaongeza nini?
Una sufuria of soup. Sijui.
Hebu ngoja, si nini urine inakuwa na nini harufu yake. Mtu hawezi notice.
Harufu hata itakuwa haina shida, harufu haitakuwa.
Ai.
Kwani urine yako inanuka because kitu umekunywa, kama ni ile inaendanga direct kwa stream.
But you drink water, drink water, hydrate, hydrate.
Haukunywi water. You should hydrate. Hata ukihydrate.
Seven glasses per day. Wewe unakunywa glass ngapi?
Asubuhi nikiamka nimekunywa 1 liter.
Ni chai anakunywanga. Ni chai anakunywanga, asikudanganye.
Wewe ni chai unasema na unapata maji kwa supu. Ukweli uongo?
Yeah. Hiyo supu yenye alikojolea.
Ndio hiyo, ndio hiyo. So sasa but
Anakojolea nini?
sielewi. Ai.
Unless ni uchawi, because you see kitambo tukiwa primary it was like this, ati if you want to kutengeneza the skin, ku remove the pimples, ati mtu alikuwa anakojoanga, anaoga na hiyo
Bas, uchawi.
Na ilikuwa inafanya.
makojo ya mapema, anaoga nayo uso.
Ya asubuhi ndio ilikuwa
Na ilikuwa inafanya.
Ya ile ya mapema.
Watu walipata smooth skin.
They were getting, but sasa unajua hii sasa ni theory, mimi nikifikiria venye
Yo.
Alafu walikuwa naenda day back kwa Egyptians, sijui Egyptians walikuwa na practice hivyo.
naenda.
Ilikuwa kama kitu unachiki kitu yenyewe inakuja alafu like karibu kila mtu ameanza kuwa into that.
Na ni early morning, si ati ya
Early morning.
Ya mchana, oh.
mchana, ni hii ati
Nataka ile
But
ukiamka
asubuhi.
sasa huyu mtu mbona kojolee food
We, sasa walikuwa wanasema ukunywe.
chakula.
ya watu?
Si walikuwa naekanga hivyo, lakini sasa who is drinking? As in hiyo vitu yote ilikuwa like ama uchawi.
Hebu imagine umeenda.
Wao nasema hivyo. Na hii sasa yenye unapataga kuku ya chwani, steak ni chwani. Mi lakini sasa kuna mahali base fulani ilikuwa inauzaga kuku very cheap. Nashindwa ni kuku yenyewe. Lakini sasa ukiangalia surrounding unapatana na mandege zile za msituni, zile kubwa kubwa zinatoshana hivi.
Kuku. Au.
Hapo nashindwa na hizi zile mandege tunachinjiwa hapo. But haona sema ni kuku.
Ai. Na ni cheap.
Sasa kama steak ni chwani.
Ni kama uende hoteli umeitisha ugali beef and then ugali umeletewa kadogo. Unawaambia si mniongezee hii ugali ni kidogo sana. Wanakuuliza utanunua ama bure. Unasema hapana, mimi siwezi nunua ugali, niongezee ugali, mimi ni customer wenu. And then mwenye, okay, waiter anakwambia siwezi kuongezea ugali, labda nikuongezee nyama.
Aje aje nyama.
Ulisikia wapi? Na nyama inakuja na inaongezwa. Yes, nyama na supu.
Iko wapi hiyo place ni avoid?
Kwani nyama ni ya
Wewe una Lucy, huwezi jiuliza hiyo nini imetoka wapi?
Sasa yani unakosa
I don't care. Mi kama nyama ni nyama.
Wewe, ha?
We are eating every meat.
Bas, kuna story fulani bedheni,
buffalo si inakuliwa saa hii?
Nyama inakulika.
real, real story hapa.
Si ati inakulika, ndio sasa wana
Tulikuwa tunakulanga sisi.
Exactly.
Unacheki Nigeria, kuna mahali kuna madha alikuja akafungua vibanda. Kwa hiyo vibanda yake anauza nyama very cheap.
Watu wakahamia hapo.
Wacha jamaa fulani akaenda hapo, jamaa fulani ametoka hapo hivyo kwenda kujisaidia hapa, anaenda anapatana na mkono na mavichwa ya watu.
Ya watu.
As long as haujajua ni nini.
Alafu sasa picha sasa ndo zikuje zionekane sasa, unapata kuna a pile of bones za watu hapo.
Nyama ni tamu sana.
Shida ni nikule wewe Ken na kujua.
Alikuwa anatoa wapi?
Sasa sijui hata alikuwa anawachinjia
Alikuwa anatoa
Lakini hizi zingine it's okay.
wapi.
juu aish.
Though unajuanga tofauti ya taste ya nyama. Mi sijui kwa nini
Lakini
Unaweza
hamsikiangi taste. Mi I know the difference in every taste. Hata kuna mahali nimaipewa nyoka nikasikia tu.
we nikiwa mdogo
Nyama ya watu nasikia iko na chumvi.
Kenya tu kwa nasema hivyo.
Ni ukweli?
Iko na nyama?
Chumvi ya watu.
Yeah.
Ni ukweli? Ah, Lucy.
We mi hata
Who are you?
Kwani hujaijiua?
nikiwa mdogo there was a mother, kuna mother alikuja akasema nyama ya binadamu iko na chumvi. Sasa mimi niko mdogo lakini nilishtuka nikashindwa, ai wewe ulijulia wapi? Alafu sasa ni ile mastori yenye watu wanasema ile mama weird stories ati sijui kuna mahali watu huu nini turtles hizi za kobe ati sijui mtu wanachemsha alafu wanaikula, crocodile, vitu kama hizo.
Si hizo zinakuliwa, hippopotamus.
Hizo ni normal.
Hizi ni normal things.
Hey, niko na kina
Hizo ni normal. Juzi imekuwa legalized, buffalo inaweza kuliwa.
KWS.
We
But sisi
Juu ilikuwa imeishi
umewaiona
we
kukuliwa.
hiyo kitu hii Rumuruti? Tuanze hapo. Umewaiona hiyo kitu hii Rumuruti?
buffalo sijaiona.
Eh. Hebu jiulize kwa nini?
Ah, we kitambo zilikuwa, by the way zilikuwa kitambo ilikuwa.
No, tuendelee na story now. Sasa unacheka.
Sasa ndio anakuuliza kwa nini haziko saizi.
Kwa nini sahii hakuna?
Si nyinyi ndio mlikuwa.
It has been eaten. Imegulwa.
Unaweza. Imeisha. Hata tunafaa tuhamie unaona manguo. Hey, juzi nimepitia hapo nimeona hippo ni wengi.
Ndio.
I'm like, what is that happening?
Ah, nashangaa waui.
Hamjui ni nyama. And then by mistake nikasema na siku hizi ni
Na
Sisi ilikuwa tu inapatikana hippopotamus ati imekula chakula.
wengi.
Hata ni ile tu kukula kwa mwisho kitu hata ijakula, lakini ipatikane. Inauawa, nyinyi wote mnakuja mnakatiwa pisi yako, pisi yako.
Mlikuwa mnagongewa mlango. Twende hata huko hapo.
Endeni, mnaenda mnabeba nyama, mnaenda mnapika hiyo siku nyama.
Kuna time kulikuwa na issue.
Nyinyi mnaweza angusha ndovu.
Sasa hiyo ndio nilikuwa nafika hapo.
Ah.
Kuna time kulikuwa na issue, there was an issue na watu, KWS versus the people. Ndovu imespotiwa place.
Hata ni huko tu.
Okay, watu ndio walisikia ya kwanza.
Walikuwa injured, ndovu yenyewe ilikuwa injured in the first place, ndio maana iliingia sijui kwa shimo ikashindwa kutoka,
Ikachelewa.
Sasa story haikufikia KWS kwanza, ilifikia watu. By the time KWS wanafika, walikuwa wanapata nini?
au kupata kitu hapo.
Yaani evidence kulikuwa na nyama hapa.
Everything is gone.
Hata ungesema ati ni ndovu, kila kitu ilikuwa imeenda.
Ni kila mtu na inakuanga it's funny thing kwa sababu si mtu mmoja anakata hii nyama.
Sasa na kwani kitu iko ngumu ama nyama
Ni
Okay,
gani?
ngumu but ni ngumu but kila mtu anajikatia.
kwani kisu ai.
Wewe unakata pale, kila mtu side yake, kila mtu side yake, pap pap pap.
Shoka, mtu ako na shoka hapo. Ra.
Wewe unasema ndovu nini? Hata
Ai.
Ndovu kila mtu side
mfupa, miguu.
Hai.
yake hivi.
Hey, venye una struggle kukata ng'ombe.
Mi niliambiwa kitu moja, niliambiwa ati unataka kukata ng'ombe? Asiniite bwana. Ah, sijui kukata ng'ombe. Sasa ai. Unaweza dem nimesahau story hata. Unaweza dem anajua kuchinja na anajua kuskin.
Ah,
Alafu nani atakuskinianga wakati wa harusi ama events, watu wakikuja kwenu?
Kwa nini? Events.
hapana, mi sipendi nini. Ah, sitaki mtu anapenda visu kukatakata nini.
You know, it's funny, unapata kuna utu tudem unapata tu tumeweka kucha, tumeng'ara, tumekaa. Yaani hata mkienda event, yeye ndiye ako kwa salad, yeye ndiye hajui vile kunaenda, mpate kwao.
Mi napewanga part ya kuosha matumbo.
Yeye ndiye yeah, event
Napenda kuweka hiyo kwa tube hivi.
maji kwa tap isukume.
Alafu naweka hivi.
Hey, nilisikia pahali ilikuwa ni wanaume walikuwa wanaambiwa zamani, ukisikia bibi yako ameambiwa aoshe matumbo, ai, you need to work hard.
Si ndio mi najua na ndio hiyo kitu napenda. That's the only thing napenda.
You need to work hard. Ah, ati si ati we si we ujiseme. Usikie ameambiwa enda uoshe matumbo, mmeenda na yeye event. Yeye ndiye ana sasa wacha kujiambia ati wewe ndio unaenda unachukua.
Sijaiambiwa na watu lakini
Watu ndio wanakuambia enda wacha aende aoshe matumbo.
kuambiwa wacha aende huko.
Jua hapo ulimess.
Ishanishangaza kuna event fulani that guy alikuwa very powerful mpaka bibi yake alikuwa anakaa mahali wanaume wako. Unacheki wanaume tuseme like all men mahali wanapiga mastori hapo. Imagine bibi yake alikuwa hapo. Wanawake wanaenda tu wanang'ang'ana hapo.
Hata mi nakaanga hivyo kwa babangu. It's not bad.
Kwa sababu jamaa alikuwa na that power. Yaani yake yeye azipeleko.
It's not bad. It's not bad. Si mi ninaishingi aje kwa wanawake kufanya nini?
Si unafaa kukua jikoni.
Excuse me.
Kusikiza moshene.
Wewe umesema hautakuwa kwa matumbo.
Ah, nimekuambia mi
Wewe kwa salad.
Ah, mimi sijui.
napenda kufanya matumbo.
Hata salad
But sasa wakati tunaenda kwa
Sufuria.
sijui.
Sio kwa sufuria.
hiyo ni kwetu.
Chezani na moto.
No, that's kwetu. Umeshika kwako.
Hiyo niko kwake ukimpata kwake, yeye ndiye ameshika.
Lakini ukienda kwa event ya mtu
Unaona mbuzi mzima, unaona mbuzi mzima, yeye ndiye ameinua hivi.
anafanya hizo vitu. Ameinua akaweka hapo juu.
Ndio nyinyi mkate, hata si ati ameweka, anawashikia nyinyi mkate na mkono.
Lakini nikienda kwa event ya watu, I don't touch anything. I don't care what you want.
Sasa
Hata kutoa sahani I don't want.
ati
Unaona pale mahali inaketiwa huko, hata hiyo jikoni siingiangi, hata kukaribia siingiangi.
Hata jikoni.
Mimi kazi ni kuambia wapi maji ama niende.
si heri wewe. Mimi huwa nafika event nasalimia watu, mko poa?
Hata salamu sisalimiangi mtu.
Yeah, mko poa, si tufike jikoni tuone vile kuko sure. Na si Fatuma alikuwa? Alikuwa. Yes, alikuwa. Merudi wapi kwenu?
Mimi ni hivyo, nitakaa pale na
But nilikuja kunote, okay, I came to Hate is a strong word. To dislike events juu okay, madem kuna hiyo issue, okay, si issue. Dem ndiye anafaa kuwa jikoni, dem ndiye anafaa kutumwa, dem ndiye, yani it's an event mlipatana, it was a social event.
Strangers.
Mlipatana, hata si strangers, mlikuwa mna, okay, hata family maybe mlikuwa mpatane, have fun, mjuane, socialize, but at the end of the event umechoka, umekasirika, yani you are even worse
Stranger. Umechoka.
Kitchen.
than Hata si kitchen pekee.
Hata ikuangi kitchen, Wanapeangwa kila mahali, mademu wanati wanafanya kazi, the men just sit down. Umeshika? Ati panguza kiti, wapi huyo msichana panguze kiti?
So mpaka hata ikafika point nikisikia kuna event, I'll be busy, I'll be busy, I'll be busy bwana.
You don't go.
Na if I won't be busy, I'm sick, tafadhali.
Ama ukuje wakati imeisha. Unakuja wakati imeisha.
Hata sitakanyanga.
Mimi naendanga wakati imeisha, alafu wakati nataka kuenda wakati imeisha napata ati hata bado hawajaanza.
Sikia. No, ilifika point kama gathering si home, ati ni kwingine.
Mi kwa social gathering kama nishaipatana nayo, ladies ndo walikuwa wanajituma mambo na jikoni, sijui hata nini.
Fikisha salamu. Ni juu wasipojituma hakuna kitu itafanyika.
Hakuna.
Wanaume watakaa tu na watacomplain.
Wanaume watakuwa tu hapo. Na they are not buying. Bado wewe tena ndio unaanza kuambia kwani hakuna kitunguu, anakuambia hukusema huku unajua iko.
Yani the gatherings unapata the men ndio wana have fun. The women wanatoka hapo wamechoka, wamekasirika.
Asi unacheki.
And then unapata hapo hata ndio unapata vita za kifamilia. Juu mimi niko na frustration yangu juu nilichoka and everything mnanikasirisha. Lucy ako na frustration yake, amechoka nini and all. Tupatane to clash. Mi nikienda kwa familia yangu nawaambia hiyo huyo mama huyo hapana, huyo msichana hapana, ni mbaya.
Ni mbaya. Ni mbaya.
So familia yangu inaona nyinyi aya, the same case, yeye akienda hivyo anaenda na negativities about me, si ndio? The next time mnapatana, hizi familia mbili hazielewani. Yani
Sahi sasa unataka kumaanisha aje?
Women don't go to events because of that.
Msikuwa mnaenda kwa event kupika.
si ati tusikuwa tunaenda, hatusemi hivyo,
Mlikuwa mnataka aje?
Hatuendi.
hatusemi hivyo.
Nyinyi mnataka aje?
Hire a chef, hire catering completely.
Siku hizi una hire chef.
Sahii ni hivyo. You buy the food and everything
Okay.
Ukikuja social gathering expectation yako ni gani?
and pay.
Wewe unataka aje?
Let us just go and have fun.
Nakuja hata kufanya nini?
Hamtaki notes.
Amkuja kufanya nini?
Na ukikuja unataka kufanya nini?
Let us just go and have fun.
Mi siku
Whatever
Ah, huyu
sikia,
brought us there.
amesema anataka kwa hapa.
sikia, sikia.
Whatever brought us there.
Siku hizi ngoja, ngoja.
Na ukuje na jokes zako.
No, whatever brought us there.
Siku hizi naenda gathering na kamera na set na nasimama na nafunga hiyo chapter. Mimi ndo cameraman bwana.
Mimi hata sitaki kazi. Whatever brought us there, discuss in the shortest time possible.
Tutoke twende.
Hata usipitishe 30 minutes.
True.
Ati you want to introduce me to the family, you want
Na kama Lucy, na kama sasa tukiava social gathering na yetu ni ile kumingle. Na sasa kwa hiyo activities bado kuna kupika.
Kumingo gani? Ya makuzo ama?
Kumingle gani? Ya makuzo mna mingle.
Ah, yote tu.
Enda ile cocktail yako ya singles.
Kuna kupika. Kuna watu wamesomea story ya upishi, chef.
Ah.
Haya chef.
Yeah, hire the catering.
Akuja kupika hiyo yote. Yes.
It's simple money, ni pesa kidogo sana. Wanalipangwa dhao dhao hivyo tu.
So nyinyi hamtaki wanaume tu hata si tutulie. Unajua pia
Ah, nyinyi mnatulia kwenu, si tunatulia kwetu.
Si mnatulia. Kwani si hamtatulia aje? Kwani nyinyi ndio mnapika? Kwani nyinyi ndio chef?
Ndio nashangaa.
vitu
Si chef una haya
nyinyi mna hii vitu ya siku hizi.
kutulia aje?
Wanaume wa siku hizi sijui mnaoa kina nani.
Nahurumia mwenye atolewa na Ken.
Na huyu
Aish, atateseka. Ai,
Mimi nawahurumia tu mwanaume mwenye ataoa.
Ken Ken Ken.
Kwa sababu nyinyi mnajiwekea standards zingine hata unajua hiyo
Mimi
Standard gani?
time mkienda kupika hata unaona ama chef akikuja mnaenda mnaona ujuzi mpya ya kupika.
ujuzi tunakuanga nayo na ndio tunaifanya kwetu.
Sasa hiyo ndio nataka mwisho wa case kwa nini?
We don't want to showcase.
No. Ndio maana huwa mnaendesha kama mjui, by the way.
Mimi najua kupika and everything lakini I can't do it huko.
Let me tell you. But then ndio maana unapata most events watu huwa wanaendesha. Hao mama wako hapa kwao huwa wanapika na kwao wakipika hakuna issues na tumbo, but wakipatana kwa hii event
Kila mtu anataka, huyu anataka kuweka chumvi, huyu mwingine atakuja aongeze chumvi.
Mi niko na tangawizi, huyu ako na turmeric, huyu ako na nini, huyu ako na nini, sisi wote tunataka kuweka.
Huyu ndio hiyo.
Wakati hawaangalii na fix yangu, wakati huyu haangalii na fix hivyo hivyo hivyo.
Ndio hiyo sasa. Ati si tamu, in the end inaharibika tu.
Like haya chef, nyinyi ketini huko muongee. Issue yako ni hutaki kuona dem akiwa ameketi. Ongea ukweli.
Ah, ni fana na get unajua mi naona nyinyi mko more happy mkiwa kwa jikoni.
Ongea ukweli.
Sasa ndo nataka mkae huko jikoni.
Sasa unajua sasa umekuja na different nini idea fun.
Lucy, I think I'm deaf.
Someone hold my anger.
I'm deaf in this year.
Me, someone hold my anger.
I'm deaf. Sijasikia kitu. Ati umesema?
Ken, hold my anger, please.
Sasa ndio nimeuliza what's an ideal fan
Ebu
No, hold my anger.
expectation yako?
Hold my anger because it's about to erupt.
yani nikuulize Ken, what is your opinion on
Ah, unajua mimi
Roles of women.
kwa nyumba kuwa na washing machine na uko na bibi?
Unajua ukiwa na nguo quality ukifua na mkono hii italast.
It's not about quality.
Ebu relax, ehe, endelea, ehe.
Ah, si mimi ndo nakwambia. Sasa kwa washing machine hii inaharibu nini? Inaharibu.
Hii quality yako ya nguo unanunua wapi?
What type of washing machine?
Hebu ngoja ili unajua nilikuja kunote shida ni hii. Boy child anaenda kwa boutique. Anaambiwa hii nguo imetoka wapi? Turkey.
Turkey.
Ananunua 10,000 na anajua imetoka wapi?
Bei ghali na ungepata kwa mtumba.
Turkey.
Turkey.
Huyu mwenye duka alienda Gikomba akaokota akakuja akakuletea. Mimi ni ati nilienda direct huko nikaokota na 10 10. Wewe umekuja umeuziwa thao, thao mbili, lakini juu yako ndio imetoka Turkey, sasa yako ndio unataka ioshwe na mkono.
Eh, sasa si unaona hiyo ndio standard. Yaani mimi hata ni hivi ndo nakwambia.
Ati ndio standard. Standard.
Anajua kuhusu dry cleaner.
Unajua
Eh.
You know about dry cleaner?
Hapana, unajua mimi
Ah, you know about dry cleaner, right?
yeah.
What kind of clothes go there? Ile zinapelekangwa na masuti zimehangiwa alafu zinarudi zikiwa yenye watakangi hata mtu afue mwenyewe. Unazionanga hivyo. Washing machine is the same. It's that dry cleaner.
Lakini sasa ndio mimi nakwambia with the ukicompare machine kitu inafuliwa na mashini na mkono.
Hakuna kitu inafuliwa. Washing machine is different types of washing machine na venye unaweka speed and everything is different according to type of clothes. Venye pasi unaona, acha nimwanzishie mali rahisi. Ile pasi yako unazungushanga linen, unachukua cotton,
Acha nifunze.
Wool.
unachukua wapi, ndio hiyo washing machine unafinya hivyo kulingana na kitu unafua nayo.
Sasa nyinyi mnataka aje? Mtaki kufua tena? Na ndio naona mnapenda kufua. Eh, nyinyi.
Maliza hii kipindi.
Eh, jameni.
I'm very angry.
Ebu tuende kwa hiyo story.
I'm very angry. Eh,
Jameni bana. Eh, nyinyi. Mtaki kufua, hamtaki.
I'm very angry with you.
Nyinyi mnataka aje? Hamtaki kufua, hamtaki kupika.
Maliza hii kitu niende nipige kelele pale.
Awe, tutapiga nduru.
Nyinyi mnataka aje?
Tunaenda kupigia pale kando.
Ah, nyinyi mnanishangaza by the way. Sasa nyinyi mnataka aje? Wewe unataka aje?
Wacha iishe hapo, iishe hapo.
I for real.
Ati tunapenda kufua sasa.
I want to explode away
Wewe.
Nyinyi hampendi kupika.
from the community.
Sasa nyinyi mnataka kuingia into our field, yani
Field yenu gani? Field yenu gani yenye nyinyi mnaingilia yetu?
mi hata si
Si mshaanza kujipaka makeup. Si ndio nyinyi hapa mna deal na serum. Sasa hii najua unajua cleansing.
Ndio hiyo amevaa hipster imemshika hapa.
Kia. Watu wamevaa gani? Alright. Men are becoming feminine na mna complain sisi tukitaka kuwa
Si tukitaka for real
feminine. Mnataka tuwe masculine.
Eh, by the way umenikumbusha.
Na tukiwa masculine, nyinyi muwe feminine, inabidi nyinyi msubmit. Mkikataa submission tunawatandika. Tukiwatandika mnalia. Men, what do you people want?
Kuna mwanaume fulani alikuwa anafunza wanawake kucatwalk.
Sikia.
Eh.
Si kwa ubaya lakini sikia. Sikia. Listen to that. Kuvaa heels.
Acha tumalize hii show. Next week ndo tupatane, tunaendelea na hii conversation.
Akiwa amejifikiria.
Ebu go rethink.
Hata nyinyi mnafaa kurethink.
No, go and rethink.
Ah, nyinyi kesho
Rethink nini?
Ndio maana uko single, ndio maana uko single.
next week mkuje na roles zenu. Mkuje na roles zenu chenye nyinyi mnataka kwa maisha. Alafu tutaendelea kutoka hapo.
Bye guys, subscribe.
This is serious. If you need to
Hapana, nyinyi patu nyinyi mnanishangaza.
Who is your father? Ash.